Mimi chakula ninacho, chukua kawalishe watoto nyumbani kwako. Bwana yule hakuridhika maneno hayo ya shekhe, akaenda sokoni akamchukua samaki yule bwana, akaenda akamuuza. Akaenda kumuuza akapata pesa, akanunua mkate mmoja ulikuwa mkavu, akanunua na maandazi ambayo ndani yake ilikuwa na nyama, na kisha akabaki na pesa nyingine. Faraja ila shekhe, akarudi kwa nani? Kwa shekhe wake. Watu walikuwa wa Mungu hapa. Kama shekhe anasema lau bitu ayo lau bitu dhalika samaka, lau kama samaki yule ya shekhe ningemuuza, lau kama samaki yule ningeenda kumla nyumbani, ina maana singefanya nini? Ina maana kwamba nisingepata baraka kutoka kwako. Sasa nimeamua samaki yule nimuuze, katika pesa niliyouza haja zangu za nyumbani zitakwenda, na wewe angalau upate chochote. Shekhe akamwambia hapana, chukua pesa hiyo, mkate huo na maandazi ya nyama, nenda kwa watoto wako nyumbani kwako. Kijana yule akatoka na vitu hivyo akaenda, anaitwa Abdullah ibn Sayyad.